Popote pale ulipo na karibu kwenye Himizo kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na asubuhi ya leo ni ruhusu tupate kuenenda kwa pamoja katika himizo letu hii leo katika kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu ukipenda Numbers, sura yake ikiwa ni ya 27 mstari wake kuanzia mstari wa 12. Tasoma pale kwa wale ambao wananakili chini Numbers chapter 27 from verse 12, alafu pia utaniruhusu tuweze kuunganisha na Deuteronomy, yani Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 34 hadi 38. Wacha tuanzie mstari wa 12 Hesabu. Maandiko yasemaje? Naam, Bwana akamwambia Musa, panda wewe naam, Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abarimu, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli, na ukiisha kuiona wewe nawe utakusanyika pamoja na baba zako kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika, kwa sababu mliasi juu ya neno langu katika jangwa la Sini wakati wa mateto ya mkutano, wala hamkunistahi hapa majini mbele ya macho yao. Yaani maji hayo ndiyo maji ya Meriba ya Kadeshi katika jangwa la Sini. Naam, anaongea kwa Musa kuhusiana na vile ambavyo kuna kosa ambalo Musa alifanya, ndiposa Bwana amwambia pale hata wewe pia nawe pia ona tu nchi ambayo Waisraeli watarithi, lakini wewe hutarithi. Naam, niruhusu basi nivuke moja kwa moja hadi kitabu cha Kumbukumbu la Torati au kipenda Deuteronomy sura yake ya kwanza mstari wa 34 hadi 38. Maandiko yanasema vipi? Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa. 36 Isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Mstari wa 37, na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema, wala wewe hutaingia humo. Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia, mtie moyo, kwa kuwa yeye atawaridhisha Israeli. Twashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, kwa jina la Yesu, amen. Na naposoma katika vifungu viwili inaongea kuhusiana na Musa. Musa ambaye alifika mahala ambapo anaongea vile ambavyo Mungu alifika mahali akakasirika, vile ambavyo alisema, akasema si hakuna mtu atakayerithi except so and so so and so. Akawa anaelezea na hao watu akasema, hata wewe Musa hutarithi kwa sababu kuna pahali fulani ulifanya kwamba nikakosa utukufu. Kuna instructions fulani alikuwa amepewa na akakosa kutimiza hizo instructions ama maagizo hayo, na ndiposa basi ukimwangalia pale kile ambacho kimefika pale ni kwamba umefika wakati ambapo Musa, na tukirudi nyuma kidogo, Musa ni yule ambaye alizaliwa katika hiyo nchi ya Misri, lakini akawa amezaliwa kwa mfalme na akawa basi ameishi maisha ya kifalme, akaonja kidogo, na baadaye akaua mtu akatoroka. So wanamwambia arudi, wakamwambia arudi kwenda kuokoa Wanaisraeli katika nchi ambayo yeye anatoroka. You can imagine, uko uhamishoni unatoroka kushikwa, alafu naambiwa urudi kule kule. Kwa hivyo alipomwambia akashindwa, hapa itakuwaje? Lakini to cut the long story short, ametoka kule, ametoroka na kadhalika, akaambiwa, so ikabidi akatumia visababu vyote, Mungu akasema hapana, ikabidi arudi kule, akarisk maisha yake. Na baada ya kurisk maisha yake, of course akapitia mengi, ndio amepitia jangwani, ndio amepitia mambo mengi. Wana wa Israeli wakafika mahali wakataka kumaliza, maana wamekasirika na kadhalika, walimsukuma mpaka kwa ukuta, lakini bado akavumilia. Na baada ya kumaliza hayo yote, ndio huyo sasa amekaribia pahala ambapo yupo, anatizama pale mbele, anaona nchi hiyo ya ahadi. Yeye ndiye ameambia Waisraeli kuhusiana na nchi ambayo inatiririka maziwa na asali, yaani kumaanisha kwamba ni nchi nzuri, nchi ya ahadi. Lakini yeye ndio basi unaambiwa ndio ile unaiona, lakini hutakanyaga. Nikiwa natafakari tu kuhusu watu ambao unafika mahali unapanga mikakati mizuri, lakini hauli matunda yake. Unang'ang'ania kitu, lakini huoni utamu wake baadaye, maana kinapofika mahali kimeiva, we haupo tena. Naongea kuhusu mtu ambaye umefika mahali, kwa mfano umeanzisha biashara, biashara nzuri tu, na baada ya biashara kunawiri. Wakati uling'ang'ana ukitafuta capital na kadhalika, ulikuwa unang'ang'ana peke yako, lakini wakati biashara imefika mahali imeiva nzuri, iko sawa, yafaa ufurahie utamu wake, unapata Ndio huyo, labda umefika mahali kanjo amekuja amesema pahali ulijenga si pahali panafaa. Unafika mahali labda mmeishi vizuri, umejenga mali na mme wako, ndio huyo baada ya yeye kupata utajiri kidogo, kuna kamtu kametokea, ndio kashiungua, kametokea mahali from nowhere. Sasa anakuja yeye ndiye anakula utamu wa mali yenye wewe ulikuwa huli chakula uking'ang'ana kutengeneza. Na umefika mahali, nazungumza na mtu ambaye utapata kwamba ulifika mahala ambapo umeng'ang'ana, ulikuwa unakula chakula mara moja kwa siku na unakipata kwa shida, umeng'ang'ana. Wakati maisha yamefika at the peak, uko sawa, yafaa ufurahie maisha. Ndio naambiwa wewe yafaa ukule mboga usikule nyama, wewe yafaa usitumie sukari, kunywe nduvia, chai ambayo ni hivyo. Kwa hivyo najiuliza, wakati sikuwa na kitu sikuambiwa haya, lakini saa hizi angalau nimepata tu hela kidogo, yafaa ni enjoy. Ndio haya magonjwa yanatokea from nowhere. Ningependa kuzungumza nao asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Nikimwangalia Musa, of course alifika mahali naanza kuangalia nikiona maisha yetu. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, umefika mahali umehubiria watu kuhusu mbingu, umehubiria watu kuhusu neno la Mungu, alafu inafika siku ya mwisho wewe unakosa kurithi ufalme. Unafika mahali ambapo umebaki wewe umesalia tu kwa sababu kuna kitu ulifanya, kitu kanatokea tu from nowhere. Umechumbia dada, mmepanga harusi, alafu ifika tu karibu harusi unafanya kitu tu fulani, haya mmeachana. Yani umebuild your relationship for the last 3 years, 4 years, 5 years, alafu imeharibika. Inauma. May that not be your portion. Hiyo hali tunaikataa, tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Maana kuna watu ambao unapanda, unasonga, lakini mwishowe hauli matunda yake. Naam, enough is enough. Ni wakati ambapo ukifanya kitu yafaa ule matunda yake, ukifanya lolote uone uzuri wake, maana tunaye Mungu. The last time I checked kwa Biblia yasema kwamba aliyeanzisha kazi njema ndani mwetu ataitimiliza hadi mwisho. Kwa hivyo chochote kile Mungu ameanzisha ndani mwako, naomba kwamba andiko hili likapate kuwa your portion, kwamba kikapate kutimia ndani ya maisha yetu, kwamba chochote alichokianzisha kizuri ndani mwetu kikapate kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ya kuvikata na kuzuia na kuleta hali ya kutotimiza tunaikemea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ama kweli aliyeianzisha kazi njema ndani mwako ataitimiliza. Hautafifia na kuzuiwa njiani, bali utaikamilisha na utamaliza vyema. Mmoja akasema, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Utaumaliza vizuri kwa jina la Yesu Kristo. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akubariki. Amen.